Eric Kombe ni meneja wa EFTA tawi la Arusha. Leo imekuwa ni siku njema sana, tupo katika viwanja vya Kilifair hapa Arusha ambapo tunajionyesha wageni mbalimbali hapa huduma tunazozitoa. Kwa hapa Kilifair purposely tupo kwa ajili ya kuonyesha huduma ya upande wa magari ya kitalii ambapo tuna finance magari ya kitalii kwa staili tatu, ambako mteja ana uwezo wa kupata gari mpya kabisa ambao atakuwa anaweza kukopa mkopo huo kwa kuchangia 20% angalau ya hiyo gari, na ataweza kuwa na uwezo wa kulipa mkopo huo mpaka kipindi cha miaka 5. Lakini pia kwa mteja mwenye gari lake ambao anataka kuli extend kuwa na bodi ya safari vehicle kama hizi hapa, pia tunaweza tuka finance, ambapo hatahitajika kuchangia kiasi chochote isipokuwa tu gharama ndogo ya mkopo ili kupata gari hili. Mchakato wetu wa mkopo tunafanya kwa kipindi kifupi sana, ambapo mteja anaweza kupata gari katika kipindi cha wiki 2 mpaka 3, anaweza akawa ameshapata approval ya mkopo pamoja na delivery ya gari lake. Na sio tu hapo, EFTA pia tuna cover katika sekta zote. Sekta ya kilimo tunatoa matrekta, tunatoa harvester na vifaa mbalimbali. Sekta ya ujenzi, excavator, backhoe loaders na kadhalika, viwanda, mitambo, vyote tunapata kwa huduma process nafuu sana, masharti yasiyokuwa magumu, lakini pia kwa huduma ambayo ni rahisi. EFTA ni leasing company ambayo inajihusisha na kutoa mikopo ya mashine, vifaa na mitambo katika sekta zote. Tunapatikana Tanzania nzima ambako tuna matawi sehemu mbalimbali. Kwa Arusha specifically tuko hapa NSSF Kaloleni ghorofa ya 3 karibu na roundabout ya Florida. EFTA kwetu tumeingia kwenye sekta ya utalii tayari kuhakikisha tumekuwa kwenye sekta ya utalii kwa kipindi kirefu, lakini sasa hivi tumekuwa tuko tayari zaidi baada ya kuona kampeni za utalii, biashara ya utalii imerudi tena, Royal Tour imerudi, tour operators wanahitaji equipment kwa ajili ya kuendeleza biashara yao, kuweza kuhudumia wateja wanaokuja, wawe na magari ya kisasa, na sisi tupo tayari kwa finance waweze kupata magari haya ya kisasa na kuweza kutoa huduma iliyo bora kwa wateja wao. Tukiangalia wakati wa corona ili affect sana tourism sector, lakini baada ya corona kuisha, ile kampeni ya Royal Tour iliweza kuhamasisha sana kupata wageni wengi, na sisi pia kama sehemu ya wawekezaji wa kwenye upande wa sekta ya utalii kwa upande wa finance, na sisi nao pia tumepata inquiries nyingi sana, watu ambao wanahitaji huduma zetu. Ndio maana tumezidi kuweka hapa, kukuja hapa kuweza kuweka awareness ya huduma tunazozitoa ili watu wasiweze kupata changamoto kama walikuwa wanaipata kipindi cha nyuma ya kupata haya magari, kwamba lazima uwe na pesa nyingi sana ndio uweze kupata. Lakini unaweza kuwa na 20% tu ya gharama ya hii gari na ukaweza kuipata hii gari.